Sema ni nini sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na hatia. Wewe ni sababu, lakini je, unajua maumivu niliyoachiwa? Nilikupa moyo wangu bila masharti, ulinicheka nyuma yangu bila huruma. Nilikuamini, nikaweka ndoto zangu mikononi mwako, ukaigeuza kuwa jinamizi la machozi. Sema ni nini sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na hatia. Wewe ni sababu, lakini je, unajua maumivu niliyoachiwa? Mitoko na status zenu zilinizika pole pole. Nilikuwa kivuli katika penzi nililolienzi. Marafiki waliniona mjinga, lakini moyo wangu ulikuwa kipofu kwa upendo. Mawimbi ya mapenzi.
Habari ya asubuhi.
Safi tu mpenzi. Naweza nikaelezea.
Nenda kaoge.
Sawa, nitaenda kuoga lakini tungeongea tu kidogo, nitaelezea.
Nafikiri ukishaoga ukawa msafi, tunaweza kuongea vitu vingi sana.
Hebu naomba unisikilize.
Nenda kaoge. Lizy, nakupenda sana.
Nisikilize mpenzi wangu. Sio kama inavyoonekana, naweza nikaelezea tu. Nikaelezea.
Nenda kaoge.
Nisikilize.
Kaoge kwanza, tutaongea.
Nilikuamini kwa moyo wote, oh my love, nikakupa kila kitu, hata nafsi yangu. Uliniahidi hatutaachana, lakini sasa nime
Mi naona ni bora sana ukamkubalia yule manzi.
Yaani kitu ambacho hujui ndugu yangu, Lizy yeye kuja kwangu kuomba misamaha, kujishusha, kurudi chini. Usidhani kwamba kuna kitu anahitaji zaidi ya kusafisha njia yake tu mwanangu. Lizy anataka kusafisha njia yake ili hata kesho na kesho kutwa akikwama huko aliko, basi apate mwanzo mwingine mpya kwa haraka. Na ukisema yupi bora, sijui yupi sio bora, bro, kwa sasa hivi mwanangu, moyo wangu umekufa kabisa ganzi kwenye mahusiano. Yaani siwezi kuwa na mahusiano na mtu mwingine yoyote kaka. Huyo anaona mwenyewe Teo, niko naye tu kwa sababu huruma tu kwa yule mtoto. Mtoto ni mdogo sana, ni mdogo sana yule mtoto, namuonea huruma kaka.
Na ilikuwaje? Yani ilikuwaje? Yani ilikuwa vipi? Yani maana sielewi ilikuwa vipi kati ya kuishi yani wewe na Nono, ilikuwaje kwanza mkakutana? Mlikutana wapi? Yani nilitokeaje tokeaje mpaka wewe na Nono kukutana?
Kitu usichokijua kwanza, mi sina mahusiano ujue na Nono, na hatujawahi kudate, yani hatujawahi.
Mm.
Haki ya Mungu nakuapia, yani sijawahi hata ili kumtamani, na yeye hata hajawahi, yani tunaheshimiana, na hata yeye hajawahi kuniambia chochote juu ya hisia zake. Yeye anakula zake vichwa fresh.
Nono bana, siku moja nilikuwa nimelala zangu. Najua kuna mitikasi yangu nayo ilifeli. Lizy mwenyewe akiwa naye pia ni sababu. Siku moja nilikuwa nimelala.
Wangu nakupenda sana wangu, usije ukawa mpumbavu kama baba.
Dada, binti,
Kwenda vipi? Kama unautaka sema, mi sina noma wala.
mi sina maana hiyo ase.
Sasa una maana gani?
Naomba nikusaidie mtoto umelewa hapo.
We sitaki.
Hapana dada, umeona sasa unaweza kumwangusha mtoto afu ikawa ni hatari kwa.
Huko nilipotoka sijadondoka na mwanangu, nampenda, ndio maana nimembeba vizuri.
Basi tafadhali naomba nikusaidie tu mpaka utakapofika.
We kibaka.
Mimi hapana, sio kibaka na nina nia njema kabisa na mtoto wako. Kweli.
Sawa.
Umeona sasa, umeona?
Nisikilize, pangulia mbele, ukiondoka na mwanangu na kukimbiza.
Sawa, sijali.
Sema ni nini sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu.
Basi nimehakikisha mtoto amefika salama na yeye amefika salama, ikawa hivyo.
Na ilikuwaje sasa yani ukakaa yani ukastay pale kwa Nono, ukaishi naye, pika pakua, ukakaa na mtoto unamwangalia yani kama ndo baba yake, yani ilikuwa vipi yani? Sababu ulimsaidia tu.
Unajua kutokana na kukosa hifadhi, alafu mimi nilimpeleka pale kwa ajili ya huruma, si ndio? Lakini nilipofika pale nilihisi labda atakuwa anaishi na mwanaume au vipi, lakini ilikuwa tofauti.
Sikia nikwambie, asante kwa kunifikisha salama na mwanangu, ubarikiwe sana.
Hata mimi nashukuru sana dada yangu, nashukuru umeniamini, japokuwa ni ngumu usiku kama huu kuniamini mtu kama mimi. Asante sana.
Sasa chukua, itakusaidia hata asubuhi mandazi.
Hapana, mimi sijafanya hayo ili nipate malipo dada yangu.
Makataa buku. Haya, nashukuru kwa wema wako. Mwanangu yupo ndani huko anakoroma. Haya, sawa, siku mwema.
Sasa dada, samahani, naomba moja kama hutojali. Naomba unisaidie hifadhi kwa usiku wa leo tu.
We umeshanisaidia, inatosha. Kule nimekwambia kama una hela nipe. Sasa hivi hapa unataka uje unihondomole unihondomole bure, hakuna mkopo. Kwenda
Hamna, ningekuwa na maana hiyo ningesema toka kule. Kweli vile.
sasa. Hayo ni maisha yako, kila mtu na maisha yake, hilo ni life la mtu. Kwa hiyo atakuwa kila mtu akipita unamsaidia ili upate hifadhi.
Hapana.
Kumbe
Basi sikia, naomba nilale hata hapa nje. Nakuomba.
sasa nisikilize, utalala hapa, kuna kigogo tayari, tafunga mlango wangu maana kama ugumu wewe. Na kusiri usipigwe na baridi, using'atwe na mbu.
Sema ni nini
Asante.
Siku moja.
Na.
Sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na hatia. Wewe ni sababu, lakini je, unajua maumivu niliyoachiwa? Nilikupa moyo wangu bila masharti, ulinicheka nyuma yangu bila huruma. Nilikuamini, nikaweka ndoto zangu mikononi mwako, ukaigeuza kuwa jinamizi la machozi. Sema ni nini sababu, sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na hatia. Wewe ni sababu, lakini je, unajua maumivu niliyoachiwa?
Vipi?
Hauoni kama kumekucha?
Ah, kumekucha.
Asante kwa msaada wako wa jana. Kitenge changu naomba niekee hapo uende.
Samahani, naomba nisaidie. Mimi mwenzako sina pa kukaa, sina pa kulala. Yaani pale ambapo umenikuta jana usiku ndipo ninapolala kila siku.
Asa mimi inanihusu nini? Hayo maisha yako. Mimi nimesema nashukuru kwa kunisaidia jana na mtoto wangu. Tumefika nyumbani salama, inatosha. Unalala nje, unalala wapi? Mimi inanihusu nini? Au ndo unatumia advantage hiyo ya kutaka mimi nikusaidie, nikupe malipo?
Ah, hamna, mbona hata sio hivyo. Sio kwa sababu eti nimekusaidia jana ndio nitake malipo. Mimi ya jana nimefanya tu wema kwa sababu ya mtoto na wewe kuhakikisha mnafika nyumbani salama.
Nisikilize. Vijana wengi wa aina yako nawafahamu sana tu. Kwa hiyo nimesema hivi, nashukuru kaka kwa kunisaidia mimi na mtoto wangu, tumefika salama nyumbani. Si basi inatosha?
Hapana, yaani mimi hata sihitaji malipo. Naomba dadangu nisaidie tu. Naomba nisaidie pa kulala. Kweli vile.
Naweza kukusaidia ila kwa sharti.
Niko tayari kwa masharti yoyote yale.
Unaweza ukakaa na mtoto wangu?
Ndio, hilo sawa, nitakaa naye tu. Haina shida.
Kwa sababu mimi mida yangu ya kurudi ni kama ile ya jana, na wakati mwingine nachelewa kabisa, narudi asubuhi. Na jambo la pili, sitaki kukuona na mwanamke yoyote, kwa sababu mazingira kama unavyoona mimi na mtoto wangu. Kwa hiyo ninavyorudi kwenye biashara zangu, kwenye kazi zangu, sitaki kuona mwanangu anapata shida yoyote ile. Tumeelewana?
Yaani cha kukutoa tu wasiwasi. Mimi hapa ni mgeni kabisa kwenye huu mji. Sina rafiki, sina ndugu, sina mwanamke aina yoyote. Kwa hiyo wala hutoona hilo likitokea.
Ila sina hela kukulipa.
Sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lameck. Sijui unaitwa nani dada.
Niite Nono, inatosha.
Sawa.
Pole sana bro, pole sana. Sasa inabidi uangalie mishi, yani inabidi uangalie mishi ya kufanya angalau hata umove on na maisha yako.
Sio kama sitaki mzee. Natamani mwanangu hata leo nipate mishe yangu niondoke, kwa sababu yani inakuwa ni dharau sasa. Nakula kwa hela yake, navaa kwa hela yake, mpaka saluni bro, nafanya kuomba hela, naenda saluni kwa ajili yake. Yaani imekuwa kama yaya sasa kwa yule mtoto. Ila naamini nitapata mishe, kila kitu kitaenda sawa tu mwanangu.
Ngoja basi, kuna mshikaji nitamcheki. Aliniambia pia kuna mishe mishe hivi jamaa anatoaga mishe. Alafu mimi nitakujuza kama vipi ukapige uendelee na maisha mengine. Ukienda upige huko mimi najua kabisa uweze ukatoka kapa. Hiyo hela hela hivyo vidogo vidogo utavipata. Utaangalia sehemu ya kumove on.
Fresh na hii yenyewe mida yake ya kuchomoka hii. Hiyo mimi ni muwai. Unajua yule chizi yule anaweza akachomoka kama cha mtoto. Serious nakwambia.
Ah,
Oa Teo, fresh mwanangu.
haina noma.
Somala.
Oh. Sema ni nini sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na hatia.
Eh, Hana.
Wewe ni sababu.
Teddy.
Niambie nakusikia.
Hey, shoga yangu nakwambia hapa nimeshamchoma nguru ananuka mtaa mzima.
Umeharibu kwa Falcao?
Hey, ndugu yangu.
Ehe, umefanya nini?
Falcao kaiona ile wallpaper nilisahau kuitoa.
Ile ya wewe na Lameck?
Ndio, sasa sikiza nikupange.
Aha.
Nitakupigia simu du, naomba usiniangushe. Sawa eh?
Sina shombo.
Ah, mama nakujua. Naomba urekebishe, najua kuna kitakachoharibika.
Si ndio?
Eh, ndo hivyo.
Mimi tena.
Basi poa, mimi nikikaa naye pale nitakupigia simu alafu tena nakuweka loud kabisa ili tumalize kila kitu. Yeah.
Hakuna shida.
Nakubali, hujawahi kushindwa.
Hakuna shida.
Basi poa, limeisha hilo.
Poa.
Okay.
Oh.
Inazidi kunishinda sasa hivi.
Sema ni nini sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na hatia. Wewe ni sababu, lakini je, unajua maumivu niliyoachiwa? Nilikupa moyo wangu bila masharti, ulinicheka nyuma yangu bila huruma. Nilikuamini, nikaweka ndoto zangu mikononi mwako, ukaigeuza kuwa jinamizi la machozi. Sema ni nini sababu ya kulia kila usiku peke yangu, sababu ya kuvunjwa kwa moyo usiokuwa na hatia. Wewe ni sababu, lakini je, unajua maumivu niliyoachiwa? Mitoko na status zenu zilinizika pole pole. Nilikuwa kivuli katika penzi nililolienzi. Marafiki waliniona mjinga, lakini moyo wangu ulikuwa kipofu kwa upendo. Mawimbi ya mapenzi yalinibeba hadi baharini, nikasahau kuogelea kurudi salama. Ulini